Achana na hayo ya Mercy Njeri, basi siku moja tu baada ya vinara wa OKA Kalonzo Musyoka na Gedion Moi kuondoka kwenye mkutano wa kinara wa ANC Musalia Mudavadi, Wakenya wameibua maoni mbalimbali hapa Mombasa. Muhammad Mwandao na mengi zaidi.
Maingi anasema kuondoka kwao kunaashiria kwamba bado hawajakumbatia mkondo wa kuwaleta pamoja Wakenya.
Kwa majina naitwa James Maingi. Mimi ni mfanyabiashara Mombasa County. Kuondoka kwa Kalonzo na Gedion Moi kwenye mkutano wa Mudavadi, hiyo ni umahiri kwamba kuoneshana kwamba ule mwelekeo tunaotoka wa kuunganisha wananchi bado kwao haujawaingia vizuri. Na katika politics huwa tunasema no permanent enemy in politics. Kwa hivyo kama wao wanataka kuunganisha wananchi wangevumilia pale, manake Mudavadi alikuwa ameita marafiki. Manake tukikumbuka hapo nyuma kulikuwa na mkutano wa Wiper, na Wiper walikuwa wamealika marafiki na wakaja. Na wakati marafiki walikuja, kina Mudavadi hawakuondoka, walivumilia. Kwa hivyo kwangu mimi ile wameonyesha na Gedion Moi, hiyo si muonekano mzuri katika Kenya kwamba wataunganisha wananchi.
Maingi anasema ni bora hata wangesalia na kusikiza maoni ya Mudavadi na Ruto, huku akiwataka Kalonzo na Moi kuungana na viongozi wengine.
Chenye naweza advise Kalonzo na Gedion Moi ni watafute ndugu zao waungane pamoja. Siasa wewe na kabila yako, wewe peke yako huwezi enda mbali. Na Kenya tunataka kuungana pamoja. Kwa hivyo watafute ndugu zao, waketi vizuri, waungane pamoja, Kenya isonge mbele.
Isa Zau naye alisema kuondoka kwa wawili hao sio kuunganisha Wakenya bali ni kutafuta uongozi kivyao.
Mimi kwa majina yangu naitwa Isa Zau. Na mimi kwa kusema ukweli, kwa kuondoka kwa Kalonzo na Mudavadi, hiyo inaonyesha kuwa wana mambo ndani yao. Unaona, hawako pamoja, si kuunganisha Wakenya vile wanavyotarajia, vile wanavyoambia watu. Wao ni uongozi tu wanautafuta, unaona, lakini hakuna kuunganisha kote Wakenya wanataka, ni uongozi wanautafuta. Ingelikuwa kama kweli wanataka kuunganisha Wakenya, wangejumuika wote pamoja, wasingejigawanya vile walivyofanya. Wangelikuwa wote kwa pamoja, waelewane kwa pamoja.
Vile vile Isa anasema maono ya Raila ni kuunganisha Wakenya, hivyo basi kumuunga mkono ili kuleta nchi pamoja.
Wamuunge baba mkono ndo nchi iweze kuunganishika. Manake baba, kwa kusema ukweli, baba maoni yake baba yeye ni kuunganisha Wakenya. Unaona? Lakini hao wengine ni kusambaratisha Kenya, wanataka kuisambaratisha. Unaona? Wengine tumesikia sifa zao ni mbaya mbaya. Ni ile hatuwezi sema mambo mengi kwa kuwa wao wako juu yetu, sisi tuko chini. Unaona? Lakini ile ukweli, baba ndio mtu ameamua kuunganisha Wakenya pamoja. Yeye pamoja na rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta, vile ile handshake walioifanya, wameamua kuweka Wakenya pamoja.
Vile kulingana na Kiama, mfanyabiashara Mombasa, anasema bado miungano tofauti itaweza kuibuka, huku akisema Musalia ndiye aliyesaliti wenzake.
Majina yangu ni Mbaka Kiama. Mimi ni mfanyabiashara hapa katika Mombasa, na vile ni msimu wa siasa, bado hata kujafanyika jambo lolote, kutakuwa na miungano tofauti tofauti. Na mimi kulingana na maoni yangu, hakuna vile muungano wa OKA ungeweza kusimama na uwe utatoboa. Kwa hivyo ilikuwa msimamo ama upande wa OKA ulikuwa usplit. Na saa hizi kulingana na vile imekaa, ule DP anaelewa zaidi na ndio amecheza hiyo mchezo, kwa sababu ile sababu inafanya kufanyike hivyo ni kwa sababu Hawataki Azimio ipate 50 plus 1. Kwa hivyo Musalia atasimama, Mheshimiwa Ruto atasimama, Odinga na Kalonzo, ili baba na Azimio lake asipate 50 plus 1. Wakati ikirudi kuwa ni runoff, ndio sasa number one.
Kiama anasema ni wakati wa baba kuliongoza taifa.
Mimi ni mtu wa Azimio na hiyo ndio ukweli wangu, na sisi wafuasi wa Rais Uhuru Kenyatta, wafuasi na marafiki, na ni zaidi ya milioni 4, tunaingia tu pale tunasukuma mzee apate kiti. Hii ni baraka kwa sababu ametuletea katiba, ametuletea handshake mbili. Ule mzee ako sawa, baba ako sawa. Ni wakati wa kumtunuku kama Mandela, kumpatia kiti, yeah, atulie tu. Hiyo ni wakati ule, ati siasa ati kuna mambo mingi. Siasa ni ile ile tu. Hakuna nchi ingine, ni Kenya. Kwa hivyo sisi tunaona baba anafaa. Baba ameteseka, amefungwa, amefanya nini, na mahali amefika, ile utulivu wake ako naye, hatuna shida naye mara hata kidogo. Manake itarudi pia apatie vijana naibu wa rais na kazi. Hawezi fanya na wazee. Wale watu wako hapo kumsaidia, sio wao watafanya na wao ati wakuwe mawaziri ama nani. Atachagua tu vijana. Na mimi maoni yangu ni kwamba ule muungano ulitokea jana hauna impact yoyote katika ile mpango tuko nayo.
Ripoti ya runinga ya Boss, jina langu ni Muhammad Mwandau.
Ikuwe nini? Governor. Mungu awabariki sana, asanteni.
Asante. The next speakers kindly take 2 minutes. Sasa kwa niaba ya chama cha Ford Kenya.